Hivi inafanya vizuri na ipo kidigitali. Sasa wakati tunapiga piga story mbili tatu hapa muda fulani wa code, nikamwambia 16 tuletee watu kutoka Nyota Series ili tuweze kupiga naye story. Of course RJ ama Romy Jons yupo na nilipita kwenye page sikia nilicomment, si kama nilieleweka vizuri au kunielewa.
Hatukuona kaka, watu wengi wanapenda series yetu, kwa comment ni nyingi sana. Usiumie kama yeye hatukuona sababu comments nyingi.
Uko kuona. Wewe sana. Romy Jons pia yuko hapa, Kontawa pia yuko kwenye ile series, Nali Kelly pia yuko hapa. Lakini pia nimemwona pia Baba Mia pia akiwepo pia kwenye Noma series. Devota ndio moja ya, na sio tu moja bali miliki wa tamthilia yenyewe. Karibu sana kwanza kwa sababu ni first time unafika leo hii.
Asante.
Tuko good, tuko poa.
Yeah, kabisa.
Kinyamwezi. Ilikuwaje kutengeneza Nyota series kwa maana ya kwamba kuwapata watu kama Kontawa ndio first time namuona akiigiza. 16 ndio first time sijawahi kumuona sehemu yote akiigiza. Mwanangu mwenyewe mimi nashinda naye karibu asilimia kadhaa ya muda wake nakula nikiwa naye. Lakini Romy Jons tumeshamuona kwenye tamthilia kadhaa, lakini umekuwa kufanya nao kazi. Ilikuwaje ukafikiria kwamba tuna uwezo wa kupata watangazaji, lakini mtangazaji ambaye ni new generation, tukapata wasanii wa new generation ambao wanafanya vizuri? Kipi kilitatiza zaidi kuona tunaweza tukatengeneza tamthilia lakini watu wa design hii ndio tukawa nao?
Mimi kwanza kilichonifanya nikafikiria watu kama hawa, mi napenda kuthubutu sana, yani katika vitu ambavyo napenda kuvifanya ni kuthubutu, kujaribu, kufanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natamani wakati tunafanya casting, tulikuwa kwa sababu kwenye story ya mtangazaji kila tukiwaweka watu wengine tunaona kama hawakai. Nasema nataka kwenye sini za utangazaji tupate ile flow yenyewe ya mtangazaji. Kwenye sini ya mwimbaji tupate mtu ambaye at least hata kama nyimbo anatungiwa ni nyimbo za series of course, lakini at least ataimba watu waone huyu ni mwimbaji. So hiyo ndio ilinifanya nika come up na idea ya kutafuta watu ambao wapo kwenye zile position husika. Yes.
Nimeona tamthilia ipo kwenye platform ya digital, watu wanakwenda kule, wanakwenda kutazama. Kwa nini tukufikiria tamthilia zingine tunapeleka kwenye TV station, watu wanapata time ya kutizama? Kipi exactly uliwaza kwamba hii tusipeleke huku tuiweke kwenye digital, tunaweza ikawa nzuri zaidi kuliko kwenda kwenye TV station?
Okay, sasa kwanza mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo naangalia wapi pana opportunity.
True.
Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini cha pili, aina ya story ya Nyota ilikuwa ni aina ya story ambayo sio ya kuifunga sana, kwa sababu sometimes tunaweza kusema kidogo tunafungwa fungwa kidogo na sera za utamaduni kuweka baadhi ya vitu kwenye TV zetu ambazo ni TV ambazo tunaziangalia na familia. Kwa hiyo na mimi naheshimu sana hilo swala. Kwa hiyo nikaona hii story ina vitu ambavyo sio vitu vibaya, sio vitu vya kihuni, lakini imebase kwenye kuzungumzia namna gani binti anapitia manyanyaso katika harakati zake za kukua. Na moja ya manyanyaso ambayo anapitia ama kwenye hustling zake ni pamoja na gender based violence.
Okay.
Sasa kuonyesha gender based violence kwenye namna nzuri kidogo ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio vizuri kuviweka sana kwenye uso ama kwenye TV za familia. Na mimi nilikuwa nataka watu waone ambavyo mabinti wananyanyaswa, ambavyo wanapitia, kwa sababu kama kufanyiwa huo ukatili wa kijinsia wanafanyiwa kweli. Na ukiwauliza wewe wasichana watano ambao ni wanamuziki, sidhani hata kama kuna hata mmoja ambaye hata kuambia mimi nishakutana na kisanga, mtu kaniambia nataka hichi, mtu ametaka kunishika hapa, mtu ameniambia neno hili, sidhani kama kwenye hao watano utamkosa hata mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, kinafanyika, na mimi nilitaka nikionyeshe kwa ukubwa huo huo. Yani sikutaka kupunguza kitu chochote. Kama kupunguza ni kuiwekea tu tafsida watu, ikitokea kuna watoto wameona isiwe mbaya kwa upande wao, lakini nilitaka watu waone vitu gani wa mabinti wanapitia kwenye kuhustle kwenda at the top. So platform ambayo tumeiweka hii kazi ni platform ambayo kidogo haifungi sana kwa sababu ni international platform. Ya, hiyo ni sababu ya pili.
Okay.
Lakini sababu ya tatu kiukweli ndio tunarudi kwenye number 1, ni biashara. Nilipata platform hapo, nilipeleka idea yangu ikakubaliwa. Ya, wakakubali kunipa pesa ya kuifund hiyo project, na ndio maana nikaiweka hapo.
Asante. Romy, kabla sijaja kwako 16, Romy, sasa hivi unaweza ukawa kwenye tasnia ya filamu for a while, kwa maana ya muda mrefu kidogo toka umeanza kujihusisha na filamu, na actually unafanya vizuri sana.
Mimi ni moja kati ya watu ambao natizama sana tamthilia ambazo nafanya na filamu. Natamani kujua, juzi zimefanyika tuzo za filamu Tanzania, TAFA Awards. Uko hapa tu vizuri kabisa, mimi nakupata, nitakuruhusu. Zimefanyika tuzo na kwenye zile tuzo kuna watu wamepokea tuzo zao na nini. Kuna muda mimi binafsi huwa najiulizaga kwamba yo man, ni Romy Jons anafanya vizuri kwenye upande wa kuigiza hasa kwa wanaume. Ni kwamba huwa hajipendekezi kwa maana ya kuna hizo criteria za mtu lazima awe nazo na nini na nini, au huwa atamani kuwepo pale, au anakuwepo lakini haingizwi kwenye hizo categories na nini, nominees and stuffs, au hapendi tu, au wakati mwingine hizi tuzo zikitokea zinakupa picha gani wewe kama msanii wa kuigiza? Maana yake unafanya muziki, unaigiza at the same time, una DJ wakati mwingine, haikupi picha kuona kwamba yo man, mimi pia hichi kitu nakifanya na actually nakipenda na nakifanya kweli, nahitaji award kwa sababu real recognize real.
Mimi bwana nashindwa kuelewa kwa hapa Tanzania kwamba inatakiwa labda ufanye filamu ndio uchaguliwe mshindi, au unatakiwa uwe kwenye current series ili uwe mshindi, au unatakiwa tu uwe mwigizaji bora ili uwe mshindi. Nakumbuka nilishindaga Zikomo kama mwigizaji bora, lakini wao walichukua tu overall kwa filamu zangu zote ambazo nimezifanya, nikawa mwigizaji bora. Nikaja pia nikashinda mwigizaji bora 2024 chaguo la watazamaji ya kupitia Azam, lakini pia nilishinda kutokana na filamu ya Lolita. Kwa hiyo nadhani labda ningekuwa na filamu ambayo labda hii Nyota ingekuwa imetoka mwaka jana, ningeshinda 2025. Kwa hiyo kwa sababu labda Nyota imetoka 2026 hii, kwa hiyo zikitokea tuzo za 2026 lazima nitashinda. Sijajua wanafanyaje fanyaje, lakini ndio inavyokuwa. Yaani lazima uwe na current movie ndio unakupa ushindi. Utaona tutarudi hapa. Umeona 2026 tumetoa Nyota.
Okay. Yeah.
Zikitokea tuzo mimi nitashinda.
Na hata ikitokea kuna category ya best series of the year, Nyota tutashinda.
Ah, okay.
Inshallah, inshallah.
Yeah. Kwa hiyo tutakuja sana hapa.
Wewe. Relax.
Mimi nashukuru kitu ambacho kilinipa nguvu ni siku ambayo nilishinda best DJ na nikashinda best actor at the same time. Watu ambao wanasema kwamba ukishika mawili
Ah, to the same night.
The same year.
Ah, okay.
yes, same year.
Hapo sawa.
Lakini ilikuwa ni Zikomo same award.
Ah, okay. Ndio maana kwa usiku mmoja ule ule.
Yeah, same award nikashinda best DJ, nikashinda na best same night.
Okay.
Kwa ile ni noma, inaashiria kwamba kazi zangu zote ninazozifanya nazifanya kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo yeah, watu ambao hawanifuatilii ndio watakuwa wanaona kama mimi naigiza vibaya, lakini watu wanaonifuatilia wanajua kama mimi am the best actor, na ndio maana hata 2024 nimeshinda kama best actor chaguo la watazamaji.
People that
Yeah.
Mimi napenda sana mieyusho, unanijua. Naomba baada ya tuzo kufanyika mtazamo. Jamani, huu ni mtazamo wa mwanangu Romy Jons, naomba uheshimiwe mtazamo wake. Na wewe pia unaweza kutengeneza wa kwako, au sio? Na ukija kwenye page tengeneza ya kwako, tupe mtazamo wa Romy Jons. Nipe top 5 ya waigizaji bora kwa mwaka 2025, top 5 ya Romy Jons. Hii ni top 5 wa kiume.
Naweza nikamweka Hemedi
Number 1. Nataka tuwapange kwa namba.
kwa namba. Mimi nitataja tu tofauti tofauti, alafu wewe ndio utapanga namba.
Ah, okay, sawa. Haya.
Wanatakiwa wawe current au wanatakiwa tu ni waigizaji bora?
Waigizaji bora wa mwaka 2025 kutoka kwa Romy Jons 2025.
Mimi bado nitamweka Rich Mtambalike. Sijajua ataeko sasa kwa category ya zamani au mpya.
Ah, okay. Haya, tuna Rich au tuna Emedi kama tulivyo.
Hemedi na Rich wote wapangilia.
PhD na Rich 1 and 2.
Tuna Gabo,
Gabo Zigamba namba 3.
tuna Kelly.
Ah, wanaume nimesema wanaume tu.
Wanaume mwingine anaoigiza vizuri.
Amepotea.
Mimi sasa siwezi kujitaja, mimi si nipo tayari.
Ah, kama na wewe umo unajiweka yani.
Basi mimi nichukue zote tano hizo.
Kwa hiyo hadi wewe ni yani
Kama nikijiweka mimi najijua ni noma. Yaani usije ukasema kwamba Romy hajijui, watu wanaongopaga sana. Tatizo Romy hajui kama ni star, mimi najijua, ila sasa ustar nataka nikuoneshe wewe bro. Sisi tupo kwenye tasnia moja na sisi tupo Tanzania.
Yeah, truly.
Tunahitaji tutoke nje. Kwa hiyo mimi usione tena kukusalimia kwa tatizo la Romy hajijui ya bro.
Ah, kumbe wanataka hizo.
Sio nasemaga tu yani ukishakuwa mtu uko nomo wanakuona wewe haujijui. Yaani wanataka uwe mtu fulani kama umepoa, mtu fulani unaongea taratibu. Mimi nakuongelea taratibu kwa sababu gani? Wakati sisi tunatakiwa tuwe level moja. Tunatakiwa tuwe na lengo moja.
Yeah, truly.
Lengo moja, ushakuona rais anaongea na mtu kwa kumlingia?
Rais anaongea na kila mtu kwa sababu anajua rais. Mimi najua ni rais wa waigizaji.
So when you mention Romy Jons, I have to understand kwamba he is a president.
Of course man, I know who I am. I know man. Najijua, sije mkasema hajijui kama DJ bora. Najijua DJ bora, najua ni mwigizaji bora.
Oh yeah, definitely. Ulipataje nafasi kwa Devota mpaka ukaigiza? Hilo ndo swali langu, usiende kwenye maelezo.
Mimi nadhani hii itakuwa ni kazi ya pili tulifanya na Devota. Mara ya kwanza kabisa nilipata nafasi lakini haikuwa Nyota. Nakumbuka tulifanya kitu kingine. Unajua hizi series na nini? Sometime ndo kama hivyo tunaangalia biashara nini itakuwa ili tufanye vitu vitakavyopendwa na watu. So at first tulifanya series nyingine. Nakumbuka tulikuwa kina Ludiva, yeah, Young Dar es Salaam kabla hajaenda Marekani, something like that. Watu wengi wengi, lakini marehemu Ombeni, rest in peace, lakini haikufanikiwa kutoka. I don't know, matajiri watasema. So nadhani nilichokionyesha mara ya kwanza kilimvutia producer na director, akaamua kunipa nafasi nyingine tena kwenye Nyota series. Umeelewa? Na man, nimeenjoy every bit of it kwa sababu ilikuwa ni experience tofauti kabisa kaka.
Nitakwambia hichi kitu mwishoni kabisa.
Yeah.
Kelly, nimekuona kwenye tamthilia kadhaa
Nyingi.
nyingi, na kuna siku nilikuwa nafuatilia kipindi kimoja Azam pale nita kibaoni, nikutana nacho tu Bumba, na mimi kama unavyojua kuna kitu nikasema okay, ngoja nisikilize bana. Wakati nasikiliza historia yako unazungumzia, nika note kitu. Kuna namna mabinti wengi wanaona kama uigizaji ni simple thing. Yani ni tunaanza leo afu yani kama kesho status huwa hapa kama mkubwa tunaokota. Leo nikikwambia useme na wasichana ambao they wanna be a star lakini huenda kwenye macho wanaona ukungu, wewe utawaambia nini? Nahitaji vitu vitatu ambavyo huenda akivizingatia hawezi kuwa kama wewe, lakini atafika kwenye zile ndoto ambazo ana wish kufika.
Cha kwanza kama binti ambaye
Kama kwenye movie tu, ila hapa tunatoa sauti.
anataka kuwa star, ningemshauri akaangalie Nyota series, kwa sababu mimi ndo I was the main character there, na nilianza from the scratch katika kuhangaika mpaka kufikia at the top.
Okay. Yeah.
Kuna mambo ambayo nimepitia kadhaa. Kwa hiyo Nyota series inaelezea jinsi gani how hard it is to be famous.
Truly.
Yani it's not easy kwamba utaamka leo kwamba mi nahitaji kuwa star ukawa star kwa wakati huo. Mi nimeanza sanaa kujitafuta 2016. Nimekuja kutoka 2024 baada ya kukutana na producer Devota, na penye tulipigana sana. Lakini tulitoleana maneno ndio hivyo, lakini still alinichukua tukaendelea na kazi.
Okay.
Kwa hiyo mi nimepitia kupitia Devota, lakini ukumbuke nimeanzia 2016, tulisha shutigi shutigi, kuna movie yangu kwa inaitwa Teso la Moyo, haijawahi kutoka mpaka leo.
Ai, imebakia kuwa teso la moyo bado inateseka.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo yani hizo pointi zako tatu zote unazipata kwenye Nyota series. Tukimwangalia Victoria, alikuwa ni mtu ambaye anataka kuja kuwa msanii mkubwa. Amekutana na some challenges. Kwa mfano alivyoenda kwa producer Majini, you saw what happened there. Alikuwa amezalilika hivyo. Ametoka hapo akakutana na Kelly as a manager, mambo kadha wa kadhalika. Kumbe the guy alikuwa anamdate rafiki yake. Kuna mambo ya usaliti, yani lazima upoteze vitu kupata kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu sana Kelly.
Thank you.
Haya, dada, natamani tuzungumze jambo moja tu la msingi kubwa sana. Hivi sasa hivi tukiitizama tasnia ya filamu, tukisema tuipe hadhi ya nyota, tunaipa nyota ngapi? Huwa tunaga nyota nyingi zaidi ya 5 eh?
Akawezi sema 30.
Tunaga nyota 30. Tukiitizama tukasema tasnia ya filamu Tanzania, tukasema tuipe nyota kwa namna ambavyo sasa hivi ilivyo, yani ukiamka tukaitizama tunaipa hadhi ya nyota ngapi?
Tasnia tatu.
Nyota 3.
Yeah.
Wote tuna agree kwamba tasnia ya filamu Tanzania tunaipa nyota 3 sasa hivi.
Hatupo juu, hatujafikia sehemu ambapo tasnia za nchi nyingi, tuseme kama hapa tu wenzetu Nigeria, hatujafikia bado.
Okay? Okay.
Hatupo chini, Hatupo Zimbabwe.
Mbona Zimbabwe?
Si ndio? Nakwenda Zimbabwe. Sawa.
Unaelewa, hatupo huko.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tupo katikati.
Okay.
Mbona Zimbabwe?
Hatupo juu, hatupo chini. Tupo sehemu ambapo tunajikongoja kufika sehemu kubwa zaidi. Yes.
I support
Nyota ni series ambayo nina hakika vitu ambavyo vimefanyika kwenye Nyota, directors na producer wengi hawajafanya kwenye movie.
Okay.
Now they are trying to go there. Kufunguka, kuona kwamba kitu hichi ni hichi, kumbe kinaweza kikawezekana. Yes, lakini kwa kusema kwamba tuko chini au tuko juu, bado tuko hapa katikati, tunaendelea kutafuta.
Mfano ungekuwa ni moja kati ya viongozi wa juu kwenye mamlaka ya sanaa, habari, utamaduni na michezo, kwenye sekta yako ya filamu rasmi, wewe ungependa kubadilisha nini?
Kiukweli sisi tuna tamaduni zetu na miiko, lakini ninge kidogo ningefungua nati kidogo, yani nisingebana sana. Kuna vitu ambavyo yani
Nati kama kwenye engo ipi?
kwenye yes.
Twende.
Kwenye engo nyingi actually.
Wewe sasa ndo
Nali, katibu kiongozi wa baraza la filamu.
katibu la filamu uko pale, au yule nani alikuja hapa, rais wa Chuma, wewe ndo uko pale, ndo wewe.
Chuma.
Yaani una mamlaka, unapanga na kisu unakata wewe. Wapi utarekebisha kusema hapa mimi nikirekebisha hapa, hapa sisi tumeondoka.
Nikiwa kama katibu wa kuigiza.
Sasa hivi ni katibu.
Nikiwa kama katibu wa kuigiza, yes.
Okay, sasa.
Ningeruhusu ma producers na wasanii wawe wabunifu in any way ambayo wanaweza wakafanya.
Mbona sasa hivi sio wabunifu?
Yaani ni wabunifu lakini wanashindwa kuonyesha ule ubunifu wao kwa sababu kuna vitu vina wabana kisheria na kiutamaduni. Sije wewe unataka nifunguke jamani, tuko kwenye
Unataka nini?
Namuelewa Nali, kama unakumbuka tumewahi kufanya interview hapa na Basata.
mfungo.
Na tukawa tunaangalia ule mwongozo wa wasanii, zile sheria na taratibu ambazo Basata waliziweka 19s. Yaani miaka hiyo, umenielewa?
Miaka hiyo
Kiasi kwamba pengine miaka ile ilikuwa ina relate na vinavyoendelea.
Ilikuwa ni sawa.
So this time nachomuelewa Nali ni kwamba kuna baadhi ya nati inabidi zifunguliwe, like hebu wape watu
Yes.
teknolojia
free flow ya kufanya creativity, and then kuna baadhi ya vitu ili wakashindane na masoko ya nje ni lazima tu viruhusu nyumbani, visifungiwe fungiwe na vitu kama hivyo. I think ndio maana Devota pia akasema aliamua kwenda digital ili tu at least asikutane hivyo vipingamizi vingi kama angeweka Azam na sehemu kama hizo, umeelewa?
kwenye TV ya nakuelewa.
So I think Katibu Nali ana point na isikilizwe.
Unaona?
Regezeni.
Ikiwa kama haumruhusu mwanao amuone Romy anamkisi Kelly na unamruhusu amuone Denzel anamkisi
Sensia.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.
Liko hivi toka nakuwa mpaka leo hii nikiitazama filamu huwa nakutana na watu, nakutana na vitu ambavyo nikiitizama nacheka. Mimi binafsi nacheka, labda kwa sababu tayari nimeshakuwa mtambuzi, age pia imeenda, nimesustain kwenye game, naona kila nikitazama hii ili gereza naona oh, tumeona kama tupigia hamna gereza la hivi bwana. Unaona hii kidirisha kabisa hichi. Nikitizama hivi askari amekuja kumkamata Romy Jones ametembea na Kelly, naona askari mwenyewe mwana kana ananitisha, askari mwenyewe. Au askari atake nikuta mimi mtaani mwana mkata makofi askari mwenyewe. Nakosa uhalisia wa namna hivyo vitu, lakini kuna watu ambao wameshajaribu kuvipigania hivi vitu kwa ngazi ya serikali kwamba tunaomba tupate hivi vitu, wenzetu wanapata wakitaka kuigiza sijui selo, rock up, wakitaji nguo za polisi wanapata na nini. Namna ambavyo tunakwenda kwa ulimwengu huu umekuwa digital zaidi globally, utandawazi umekuwa mkubwa, watu wanaelewa. Wewe kama producer na umesha produce filamu nyingi na tamthilia kibao, una lipi la kusema kupeleka kwa mamlaka? Huenda wakisikia kwa namna moja ama nyingine, kutokana na namna ambavyo sasa hivi dunia ilivyo, wanaweza wakaona yes kweli, lakini tunaofanya kazi na watu wa filamu, lakini kuna sehemu tunachekesha sana jamii ambayo inatazama kuona askari amevaa nguo fulani kama muuza tu mtu fulani yuko mtaani pale, labda tunaweza tukapata kitu.
Nafikiri mimi cha kupeleka kwa mamlaka. Si ni mamlaka ndio natakiwa niwapelekee au
Si ndio mnasema mnaenda kuomba huko?
ndio natakiwa nipeleke kwa mamlaka?
Yani tuwaombe, huenda kutumia fursa hii wanaweza wakatuelewa.
Cha kuwapelekea mamlaka, kwanza nataka niwapelekee shukurani kwamba kwa sababu kiukweli Kama sisi askari wetu wanachekesha, ni sisi ndio tuna tatizo. Sisi kama producers, watu wa wardrobe ndio wana matatizo. Kwa sababu wanachekesha kwenye fomu za polisi ambazo haziko sawa. Kama kwanza mamlaka imekuwa yani imelegeza masharti sana. Kwa sababu kimsingi mamlaka inatakiwa itukamate ama itukorofishe kwa kuweka fomu zao ambazo zinachekesha, wakati hawajatufunga popote sisi kuzitumia ambazo ziko sawa. Sijui umenielewa? Yaani kama wewe kama producer unataka uende ukapewe na polisi nguo ya polisi, utakuwa kidogo kuna pahala unalo tatizo. Polisi umeshasikia producer gani amekamatwa kwa sababu ametumia nguo za polisi? Si ndio hizo hizo zinazochekesha tunatumia za polisi, lakini ambazo hazikai sawa. Nguo za polisi, kuna mtu hamjui polisi? Sasa kwa nini hatushoni kama tunatengeneza polisi, kwa nini hatuwashonei nguo ambazo ziko sawa? Kwa sababu zile nguo za polisi ambazo wanazivaa polisi si zimeshonwa? Si ndio? Sisi wenyewe, yani hapo tatizo lipo upande wetu kiukweli, kwa sababu kama unaenda kuishona inayochekesha, kwa nini usiishone ambayo iko perfect? Kwa hiyo sisi tunakuwa na nguo zile za polisi ambazo kwanza haziko rasmi, alafu anakuja mtu yoyote anavalishwa nguo yoyote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni tatizo la preparation. Hatuna maandalizi. Sijui umeelewa, hatufanyi preparation.
Kwa hiyo unachomaanisha
Aji polisi akapimwa nguo za polisi, akashonewa zinazomtosha ambazo zinafanana na nguo za polisi.
kwamba sio zile za polisi, but
Unless otherwise uniambie hapa Devota alishawahi kuitwa polisi kwa sababu kwenye series yake kuna nguo za polisi, ama JB umeshawahi kusikia?
hatuja kusikia, lakini wao ukiwasikiliza wanakuambia kuzipata hizo ambazo ni zenyewe.
Hautaki kuzipata, yani polisi wakutolee nguo wakupe wewe kwa sababu gani? Wewe bajeti yako ya wardrobe, kwa nini unataka
Kwa hiyo inabidi iweje? So inabidi
Kwa
uhamishe polisi?
iweje?
sababu ili uipate nguo ya polisi.
Unatakiwa muandae mtu wa wardrobe, anatakiwa aandae nguo maalum kwa sababu ya kuigizia. Kama ni za trafiki, aandae nguo za trafiki. Kama ni za polisi, aandae nguo za polisi. Sisi tunachotakiwa kwenda kuomba kwenye mamlaka ni kibali ambacho tunapewa. Jamani, sisi tumeigiza vituo vya polisi.
Aha.
Mimi nimefanya tobo tobo, nimeigizia kwenye vituo vya polisi karibu vitano, vituo vya polisi.
Sasa vituo vyenyewe.
Yaani ndani ya hapo hapo kituo cha polisi, polisi ukienda pale unaandika barua, unaipeleka pale, wanakusainia, wanaipitisha, wanakuambia tutakupa muda siku fulani kuanzia muda fulani mpaka muda fulani ambao hauna activities labda nyingi za ambazo ni za kijamii. Kwa hiyo mimi nimeigizia kituo cha polisi pale Mwananyamala, nimeigiza Tobo Tobo kuanzia msimu wa kwanza mpaka wa 4. Sasa mimi sasa hivi natakiwa nikawavue tena nguo polisi, niwape wasanii wangu waigizie, au inatakiwaje?
So ambacho nataka kuelewa, kumbe zile tunasikiaga story za mfano filamu nyingi za Kihindi unakutana na maaskari wengi na nini kwenye filamu, yani huwezi kuacha kukutana nayo. So wale zile nguo huwa sio za kipolisi kabisa, ni watu wametengeneza mfano wa nguo za polisi.
Yule anaitwa mtu wa wardrobe. Kunatakiwa kuwe na mtu anaitwa wardrobe kwenye movie ama series.
Okay.
Yeye kazi yake ndio kuandaa. Tena actually huyo huwa sio mtu. Hiyo huwa ni department ya wardrobe. Wanatakiwa waandae. Kwa mfano sijui kuna shela, anatakiwa watu wa wardrobe wamuandalie huyo msanii specific shela ambalo linaendana na story kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo watu wa wardrobe wanatakiwa kuandaa hizo nguo. Sijui umenielewa. Kama kutakuwa kuna urahisi wa sisi kupewa hivyo vitu tutafurahi, lakini hatuwezi kukaa tuanze kusema eti tutailazimisha serikali itupatie. Serikali na mamlaka ya kutupa kibali ili tufanye kile kitu kinachofanana na kile. Sio wakawatoe nguo polisi, kwa sababu kwenye fungu la serikali hamna fungu la movie. Wenyewe wana fungu lao huko la ulinzi, usalama na nini. Yaani ni sawa sana tunawaambia sasa serikali waweke na fungu la movie kwenye polisi kwamba kuna hizi nguo zitakuwa wanapewa wasanii, alafu kuna hizi nguo wao wenyewe wanapewa nguo mbili mbili, sijui tatu tatu. Ndio hizo wazichukua wakugaia wewe uende ukaigizie movie. Does it make sense jamani?
No, I make.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni shida yetu sisi ambayo tunatakiwa kuisolve sisi kama producers.
Au umenyoka.
Kama namuelewa hivi.
Amenyoka.
Wewe unaweza ukamkosoa tajiri.
Kwa sababu kaka, maana yake ukitaka nguo za polisi, kila polisi ana uniform yake inayomtosha, tupo body size tofauti.
Yes.
So ukihitaji nguo ya polisi ni kwamba uende mkubwa, hebu kesho kama uingii kazini, naomba uniazime niitumie. Si ndio hivyo hiyo sense ya kupewa. So I think yuko sawa. Nunua budget, nunua vitambaa, angalia wanatumia materials gani na nini ambao
Kwa means ni kwamba okay.
Omba kibali,
utatengeneza.
So kama
Yes.
nenda tengeneza.
nikijaribu kumuelewa ni kwamba kiwanda chetu cha filamu kwa miaka yote kimeshindwa kujua kwamba kuna department ya design hii na watu ambao wanaweza wakakaa waka clarify hivi vitu wakavifanya kwenye uhalisia ambao sisi tunauhitaji.
Kiburi, wanajua lakini hawana budget, so they can't do it.
Ama Naomba nikuulize swali. Kwa mfano unataka kuniambia silaha ambazo tunazitumia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupewe silaha za ukweli ili watu waje wauane hapo seti, si ndio? Sio tunafaa kutengeneza zinazofanana na zile.
Oh yeah. Na ndio maana nachosemaje, kwa elimu uliotoa hapa, maana yake kiwanda chetu cha filamu for many years kimeshindwa kujua kwamba kuna umuhimu wa department kama hii.
Sijui, siwezi kusema kimeshindwa, lakini mimi
Labda rais wa waigizaji aseme.
Naomba nisaidie, naomba nisaidie Romy.
Rais.
Yaani maana yake kiwanda kama kwa elimu hii tuliopewa.
Unajua kitu kimoja alichojaribu kusema Devota, kajaribu kukanusha wewe kwamba sasa hivi hatuna malalamiko. Hatuna, no, hatuna malalamiko serikalini.
Ni kweli kwamba hatuchekeshi?
Yaani usiseme kwamba tunahitaji sasa serikali tuletee nini. Marekani wanachofanya, kuna duka linauza hivyo vifaa. Kwa hiyo duka ambalo linauza vifaa, nguo za jeshi ni nguo za jeshi lakini za kushutia.
yes.
Utapopata kibali katika sekta muhimu kwamba bwana utatumia nguo hizi na hizi, lakini ukishamaliza kushuti zirudishe. Kwa wewe kuna duka sasa specific ambalo linauza nguo za jeshi, linauza mabastola ambayo hayana risasi.
Zirudishwe.
Kwa hiyo sisi unaposema sio kiwanda cha filamu ambacho hakijaleta hizo nguo. Kiwanda cha filamu ni kipi? Kipo kiwanda cha filamu sehemu hakipo. Inatakiwa investor, mtu master sasa hapo, kama ni Simba, kama ni Ali, kama ni nani, tajiri GSM, wafungue duka moja kubwa sana ambalo hilo duka ukiingia unakuta maski, unakuta nini, unakuta bomu la uongo, unakuta duka la mtu binafsi, mwekezaji. Na nikija kusema kuja kwa upande wake huyu kwamba
Katibu. Yeah.
katibu, kwamba serikali tusaidie nini ili sisi tuweze kutoboa. Sio serikali tena. Serikali sasa hivi kibali kila sehemu.
Yeah.
Airport ukienda kibali dakika 0 my brother. Yaani kibali papo hapo kwenye simu, unashoot airport, unashoot kwenye ndege. Tunachohitaji my investors waje, tunahitaji CRDB, samani, tunahitaji my investors wakubwa, tuambie tunahitaji dola 50,000, tunahitaji dola bilioni 1.
Masmino waweke hela.
Tunahitaji bwana milioni 2 tunahitaji. Investor anachukua huko, anachukua huko, tunashoot. Sisi hatuna pesa wenyewe binafsi. Tunahitaji investors wajitokeze, waamini kwenye kazi yetu. Full stop.
Asante rais.
Series so far inafanya vizuri. Tuna lipi la kuambia mashabiki? Time yetu imekwenda sana. Nimeiba nisema na kama dakika 3 mpaka nyota naelewa.
Nyota, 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 nyota.
Mimi mwenyewe pia nyota. RJ vipi? Mimi ni nyota. Tuna sekunde kama 30. Tuna lipi la kuambia mashabiki ambao wanatakiwa kwenda kuitazama series yetu ya Nyota?
Kama wewe ni binadamu kweli, unaishi na unapumua na hujaangalia Nyota, si tunakushangaa kiukweli.
Okay.
Yaani una mengi ya kujifunza, there's a lot to learn. Yani sijui tukwambie vipi. So please, kama huja subscribe, go subscribe, tazama Nyota series, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, utapata chochote kitu, utajifunza, itakuamsha, itakukumbusha kuhusu ndoto zako, itakukumbusha kuhusu malengo yako na namna gani unatakiwa usikate tamaa, kwa sababu it's never impossible. Kila kitu kinawezekana, so long as tuna hema bado, everything is possible.
Shout out to Devota, shout out to Romy Jons, shout out to Kelly Nali na watu wote ambao wamehusika kwenye Nyota series. Shout out pia to 16 namba. Uko mwigizaji mshikaji, utakuwa mrithi wa Kanumba mzee wangu. Bana, tutarejea hapa, relax kidogo. Sisi tutarudi hapa.
Jipate na Smirnoff. Jipate na Smirnoff. Kwenye Next Gen. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.